Alipotaka amchome na kisu, akapigwa kimbola kisichokuwa cha kawaida, kisu kikatupwa kando. Mara ghafla akajitokeza aliyositisha huu mchongo. Maskini akawa amejitwalia matatizo aisee. Kwanza kwa ujasiri mkubwa akazikata zile kamba za yule binti, akamruhusu binti aondoke zake. Wao wakaendelea kupambana. Kuna ishu gani imejificha katikati yao? Na kwa nini mwenye vazi jeupe ajitolee kimasomaso kumsaidia yule binti aliyetaka kutolewa kafara? Relax, kisha subscribe kama bado hujasubscribe, ili tuanze mwanzo kwa pamoja tuelewe zaidi. Katika kijiji cha Abiama, mfalme wa hapa akiwa na jopo zito la wazee pamoja na mwanae pendwa aitwaye Prince Obiora, akawa anawapa maneno mazuri ya baraka. Hakika kijiji chao kimejaliwa neema. Mara ghafla mambo yakabadilika, yakaenda ndivyo sivyo. Radi pamoja na mingurumo isiyokuwa ya kawaida ikaanza kupiga angani. Kila mtu aligundua lazima kuna kitu hakiko sawa. Mfalme hakuelewa chochote aisee, kuwa kuna jambo gani limetokea, kuna jambo gani ambalo limekumba hichi kijiji. Wakati wanaendelea kujiuliza na wasijue ni nini cha kufanya, ghafla akaja kuhani mkuu, mlinzi pekee wa miungu ya hapa. Ilibidi wasogee ili wapate kumsikiliza na wajue tafsiri ya haya mambo yote. Kuhani Otika akasema kuwa yule anayetuwezesha sisi kuzungumza na miungu yetu hakika amepotea. Lile sanamu la AGBOGIDI halionekani kabisa. Kwa hiyo kule kilingeni miungu imekasirika mno, imechacha, na hapa haieleweki kwamba kuna mtu kaiba au vipi. Kwa hiyo inatakiwa arudishe haraka sana. Vichwa vikaanza kuwaka moto. Mara ghafla tena likajitokeza janga lingine. Mfalme wa hapa akapigwa kimbola. Hali ni tete mzee. Ugonjwa usiokuwa wa kawaida ukawa umemkumba. Hata hakuchukua muda wa kutubu. Mfalme wa hii tawala akaaga dunia maskini. Huu ni mkosi wa design gani? AGBOGIDI hazina yao ya pekee imepotea. Bado hawajakaa sawa, mfalme wa hii tawala naye amefariki pia. Da! Tuje upande huu wa pili. Huyu binti anaitwa Uri, ana huzuni ndani ya moyo wake kwa kuwa haelewi baba yake amepotelea wapi. Hivyo basi kila siku ya Mungu huwa anaomba sana kwa miungu yao baba yake apate kurudi nyumbani. Mama yake huwaga anamfariji sana binti yake kuwa one day yes, baba yake atarudi tu nyumbani. Ila mama yake kiuhalisia yeye aishakata tamaa kabisa, maana alishasali sana, kaomba sana bila mafanikio. Leo kwenye ufalme, Prince Obiora ameita jopo la wazee wote, akawa anahitaji waandae siku rasmi ili yeye atawazwe kuwa mfalme. Ila mambo yakaenda tofauti na alivyotegemea. Hawa wazee wanaoijua sheria, Mafarisayo, wakasema kwamba kwa kuwa AGBOGIDI imepotea na haijulikani ilipo, basi hawawezi wakamwapisha mfalme. Kilichopo hapa ni kwamba mtu yeyote mwenye uwezo wa kuleta AGBOGIDI ndiye atakayechaguliwa kuwa mfalme. Kiufupi, hakutakuwa na mchongo wa kurithishana tena. Hakuna kurithishana madaraka kama zamani. Kwa hiyo kama atapata AGBOGIDI, atavalishwa kofia ya utawala. Kama hatoipata na ataipata mtu mwingine, yeye hatokuwa kabisa mtawala. Akiwa anashangaa shangaa kwa haya mabadiliko mapya, mara ghafla akaja Okolo, kijana mwenye mifugo mingi sana pale kijijini. Akawa analia kinoma. Akaanza kuwajuza kuwa wakati yupo kwenye harakati zake huko kuchunga huko, mara ghafla ukaja upepo usiokuwa wa kawaida, upepo wa ajabu uliopelekea kuangusha mifugo yake yote. Na mara baada ya hapo ile mifugo ikaanza kufa mmoja baada ya nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amerudi kwenye umaskini, hana chochote kile anachokitegemea. Hapa alipo kiufupi ana kilio kweli kweli juu ya mifugo yake. Haya ni majanga ambayo yamekikumba kijiji. Watu wameshaanza kupata matatizo aisee, kwa kuwa yule sanamu wa AGBOGIDI hayupo. Kwa hiyo hawawezi wakalalamika shida zao na zikapokelewa vyema. Basi bana, leo mapema mzee wa tangazo Mr. Kipaza Sauti ana taarifa nzito, anataka wape wanakijiji wote. Hii taarifa imetoka kwenye ofisi za wazee wa kijiji kuwa nafasi ya mfalme iko wazi kwa mtu yeyote yule, ila sharti kubwa ni kwamba kwa mtu yeyote atakayepata na kuleta lile sanamu la AGBOGIDI atavalishwa taji na kuwa mfalme rasmi. Hiyo haina maelezo, yani imeisha hivyo.
Kijumbe huyu aliendelea kusambaza habari kila kona, kila engo ya hapa kijijini. Sasa kuna sehemu moja alipofika huyu binti Amuma, alivyozipata hizi habari akaona mambo yake yatanyooka kupitia hii issue. Huyu binti ana mambo gani? Maana anaonekana kabisa sio mtu mzuri. Tutajua tu muda sio mrefu. Pia hizi habari zikaja kumfikia na Ozigi, mwindaji mashuhuri sana hapa kijijini. Kwa kuwa wanyama msituni hawapo, wamepotezwa na hiyo laana ya kijiji. Tamaa za kuwa kiongozi zikawa zimemjia. Anataka awe mfalme, aongoze hichi kijiji. Hivyo basi akaapa kuwa atafanya kila linalowezekana atafute lile sanamu la AGBOGIDI kwa njia yoyote ile mpaka akalie kile kiti cha mfalme mwaka huu. Bidada huyu ni jasiri sana. Ngoja tuone kama ataweza kufanikisha huu mchongo. Prince Obiora kaja kwenye kilinge cha kuhani Akoma. Huyu ni mtabiri aliyewahi kutabiri haya yote yaliyotokea. Hapa amekuja kuuliza afanye jambo gani sahihi ili kijiji kikae kwenye mfumo wake wa kawaida. Achukue utawala kwa nguvu au naye aingie msituni apambane kama wanavyopambana hao vijana ili na yeye aipate hiyo AGBOGIDI. Akaambiwa kuwa jambo la busara, jambo la heri ni yeye kukaa kimya na kutulia tu na kusubiri wakati sahihi utafika. Sasa wakati ni lini? Ndo bado haijulikani kabisa. Yeye akaambiwa tu asubirie tu. Leo katika hali ya ajabu, wakati binti Uri anaendelea na maombi yake ili baba yake mzazi apate kurudi nyumbani, mara ghafla AGBOGIDI ikatokea. Alishtuka kweli kweli. Hii imekuwaje kuwaje? Mama yake alipomuita ikatoweka. Mama akaanza kumuuliza binti yake kuwa anafanya nini hapa? Ndo akamjuza kuwa ameiona ile AGBOGIDI inayotafutwa. Mama akaona jau, akamvuta binti yake chapu, akampeleka ndani ese. Noma sana hii. Haya bana. Wakati Akoma anapita-pita mitaa hapa, huyu waga ana uwezo wa kuisoma akili ya mtu. Akamjuza kuwa ufalme siku zote ni kwa ajili ya wanaume tu. Asa kwa nini yeye apambanie hilo swala? Akadai kuwa yeye ni mwanamke shujaa, tena ni malkia wa shoka. Unajua tangu enzi na enzi za mababu zetu mpaka sasa kiti cha ufalme hakijawahi kukaliwa na mwanamke, kwa kudai kuwa ni laana na sio vyema hilo swala litokee. Akoma akamkataza sana Ozigi asiende huko anakokwenda, maana anaelekea kwenye kilinge cha mtu aliyetengwa na kijiji. Yeye binafsi kwa akili zake akapuuzia, akafika moja kwa moja mpaka kwenye kile kilinge cha Amuma. Amekuja kuomba msaada, anahitaji awe mfalme, aongoze hii tawara. Amechoka masuala ya kuinda bana. Amuma kwa kuwa naye alikuwa na lengo lake la kukitawala hichi kijiji, akaona kupitia huyu huyu Ozigi kila kitu kitaenda unyama. Sasa akampa masharti kuwa inahitajika kafara ya binti mdogo ambaye bado ni bikira na mwenye uwezo wa kipekee. Binti huyo ni Uri, amsake popote alipo kisha amlete pale kilingeni. Sasa hivi kwenye ufalme kumechacha kweli kweli, vichwa ni vya moto, mawazo ni mengi sana. Hasa wakati wakiwa na tafakari pale, mara ghafla mwanakijiji mmoja akaja pale, akawa anaongea huku anahema kweli kweli. Anasema kwamba alipokwenda kuteka maji mtoni kwa mara ya kwanza, maji yalikuwa safi pamoja na salama na tulivu pia, ila alivyorudi kwa mara ya pili kila kitu kikabadilika. Maji yamebadilika, yamekuwa mekundu mithili ya damu mbichi. Ilibidi wajongee ili wakashuhudie hilo tukio. Majanga yanazidi tu kuongezeka hapa, mzee wa kazi. Binti Uri leo tena kafanikiwa kuiona AGBOGIDI. Aise, hii ni dhahiri kwamba huyu binti sio wa kawaida. Ndio maana wenzie wanamsaka kweli kweli, wanamtaka wakamtoe kafara ili wafanikishe mambo yao. Vijana wengi hapa kijijini walijitokeza kweli kweli kama ilivyokuwa ada, ili wakapate kupambana na waipate hiyo AGBOGIDI ili waweze kuwa wafalme. Vijana siku zote wana uchu sana na madaraka, wanahitaji waongoze kijiji bana. Walipewa baadhi ya kinga ili zipate kuwalinda, maana wanaenda kuingia kwenye msitu wa mashetani, msitu wa ajabu. Huko ndiko wanakoamini kwamba AGBOGIDI ndiko iliko. Basi bana, wakazama kwenye huo msako. Msitu huu ikumbukwe kuwa ni hatari na una mauzauza ya kutosha, mapepo ndo mahala pake. Mama alivyoondoka akamwacha binti yake, akawa amefanya makosa makubwa sana.
Mtoto huyu anatafutwa kwa hali na mali. Ozigi akaenda kumlia doria, akavaa maski usoni ili aweze kumkamata isee. Mbio zikaanza. Sasa kimiujiza tu binti alivyosimama mitaa hapa akawa haonekani aisee. Ozigi akawa anamtafuta pasipo kuona chochote. Binti kwa hofu akawa anaomba misamaha kweli kweli, hataki kukamatwa. Ila cha ajabu Ozigi akawa anasikia sauti tu, mtu haonekani. Ozigi haelewi mtu yuko wapi. Binti Uri alipogundua kuwa haonekani, akaamua anyamaze, afunge mdomo wake. Hapo ndo akawa amemchanganya kabisa Ozigi. Hata alipokwenda kuchukua kisu, binti aliendelea kuvunga. Safi sana ese, hiyo nzuri. Ozigi akatizama kisha akaondoka zake. Akaja kwa Amuma, akaelezea yote yaliyomtokea. Haelewi ni kitu gani kinachoendelea, na ana wasiwasi kweli kweli na wale wote walioenda msituni kuwa wanaweza wakaipata AGBOGIDI, alafu yeye akawa bado yuko bize na kumtafuta binti Uri. Akaambiwa kuwa walioenda msituni hawawezi kurudi huko, wamejichanganya, wamejichimbia shimo lao la kifo wao wenyewe, wameingia kwenye msitu wa hatari sana. Halafu kitu kimoja, upatikanaji wa AGBOGIDI upo chini ya binti Uri. Hivyo basi akipatikana yeye, biashara yote imekwisha. Cha msingi amuinde binti akiwa yupo nje na mazingira ya nyumba yao, amkamate kisha amlete pale kilingeni. Ndugu walioingia msituni, biashara ya mauzauza ikaanza. Wakaanza kutokewa na mapepo ya ajabu yaliyokuwa yanahitaji kunywa damu zao. Kweli aisee, waliisha mmoja baada ya mwingine. Kila kona ilitapakaa miili ya baadhi ya vijana. Wasiwasi pamoja na hofu zilitanda sana kwa baadhi yao ambao walikuwa bado hawajafariki. Ila nao pia hawakuwa na bahati njema, walipotezwa wote. Prince Obiora mawazo ni mengi sana, tangu wazee wamkatae na kudai kuwa hawezi kuwa mfalme. Pia yule Akoma alivyoshindwa kumpa njia sahihi ya kufanya, hapo ndiko anako data ise. Mara ghafla akaja ise akadai kuwa amekuja na njia ya kufanya. Inabidi Prince Obiora aende kwenye nyumba ya Ichaka. Ichaka ni nani? Alikuwaga ni mshauri wa karibu sana na mfalme ambaye alitengwa, alifukuzwaga, akaenda kutupwa mbali sana. Tutajua tu uko mbele stori yake kwa kina. Akoma akamwamuru Prince akaongee na binti wa Ichaka, maana huyo ndo mtu pekee anayeweza kumsaidia kuipata ile AGBOGIDI. Basi bana, Prince akatii akaelekea huko. Mitaa ya hapa njiani, binti akaanza kuwindwa kwelikweli na Ozigi. Inabidi akamatwe ili akafanikishe swala lao la kuipata AGBOGIDI. Mara akakutana na Prince. Prince akamzuia Ozigi, akamgombeza kwelikweli aache michongo yake. Wakati huo kwa kuwa alikuwa kaficha sura, hivyo hakujulikana ni nani. Kwa kuwa mpango umefeli, akaamua aondoke zake tu. Baada ya kumleta nyumbani, mama yake alimshukuru sana, ila Prince Obiora akadai kuwa pindi binti awapo njema atakuja kuzungumza naye ili amjulishe habari za AGBOGIDI. Mama naye akamuunga mkono, maana huwa anaona kabisa binti yake ana idea juu ya hilo swala. Prince akaona huyu binti ni mtu muhimu sana, hivyo basi inabidi awekewe ulinzi wa kutosha, maana huenda ndo sababu ya watu wengi kumuwinda ili wapate kumteka, ili wajue AGBOGIDI iko wapi. Alipoleta habari za kufeli, binti Amuma akadai kuwa lazima watumie njia ya uchawi ili wamalize hili tatizo. Yeye si ndo Firauni shetani mwenyewe, hakuna linalomshinda isee. Kwa hiyo huko aliko wajipange kisawasawa. Kama ilivyo oda kutoka kwa Prince, binti analindwa kweli kweli, hakuna kutoka nje bila walinzi. Ila hawakujua kuwa welevu wao ni mdogo sana kuliko welevu wa ndugu mchawi. Kweli bana, binti Amuma the Great Wizard akajibadilisha pale na kuwa mama yake na binti Uri. Hapo ni mwendo wa kwenda tu kupiga tukio. Walinzi hawakushtukia ishu. Akawasalimia pale kisha akamuita Uri kiulaini kabisa, akaondoka na binti. Maana mavazi mpaka sura huwezi ukatofautisha. Walinzi walibaki tu wanalinda hewa maskini. Punde si punde, katika hali ya ajabu, mara mama yake na binti Uri akaja, yule mama yake original sasa. Walinzi wakawa wanashangaa, kamwacha wapi mtoto huyu? Yeye naye akaanza kumuita binti Uri. Mbona kama ulitoka naye au? Akawa hawaelewi walinzi.
Maana yeye binafsi alitoka mapema sana, tena alitoka peke yake. Eti sasa hivi wanampa stori za kumshangaza kuwa eti mtoto kapotea. Alipiga kelele sana. Hawa walinzi wamekuwa hopeless kabisa, yani wamekuwa ndondocha kabisa. Ndo kwanza kumtafuta sasa bila hata mafanikio. Habari hizi zilivyomfikia Prince alifoka sana isee. Walinzi wamefanya uzembe usiokuwa wa kawaida, wameshindwa kumlinda binti. Mama akawa analia tu maskini, kachanganyikiwa. Binti yake ndo pekee aisee, afu haelewi kapelekwa wapi. Ana wasiwasi wasije wakamfanya jambo baya. Binti maskini kafungwa kamba kwenye hiki kilinge cha binti Amuma. Amuma kashika kisu kwa ajili ya utoaji wa kafara. Pembeni yupo Ozigi anasubiria tu hitimisho lake, upatikanaji wa AGBOGIDI ili akawe mtawala wa hapa. Vitisho vikaanza, inatakiwa aoneshe AGBOGIDI iko wapi, bila hivyo kisu chenye ncha kali kitakuwa halali yake. Kwa kuwa binti huyu alikumbwa na hofu nyingi na kuogopa kuuawa, akaomba miungu yao iweze kuleta AGBOGIDI. Kweli aisee, AGBOGIDI ikatokea. Ozigi akaifata kwa utaratibu kabisa, kisha akaibeba. Haamini kama anaenda kukikalia kiti cha kifalme kirahisi tu. Akaondoka chapu ili akaapishwe kabla ya mambo hayajabadilika. Sasa lengo kuu la Amuma inatakiwa huyu binti auawe tu na sio kumwachia, maana inatakiwa ifanyike kafara nzito sana ili yeye binti Amuma azidi kuwa na nguvu na uwezo mkubwa sana wa nguvu za kichawi. Sasa alipotaka kumchoma, ghafla yule Akoma akazuia mchongo, kisu kando mzee. Hawezi akamuua mtu pekee mwenye uwezo wa kuiita AGBOGIDI, na ikamtii na ikaja. Akakamata fimbo yake aisee. Hapo ndipo Akoma akazikata zile kamba kimiujiza tu, na yule binti Uri akaruhusiwa aondoke zake, aende kwa mama yake akale chapati na maharage. Vita baina yao hawa wawili ikaanza. Walikamuana sana isee, pimana sana miuwezo. Ni nani atashinda katikati yao? Ngoja tu tuone itakuwaje. Ozigi jambo alilokuwa analitaka tangu siku nyingi sana, hivi leo limetimia kuwa anakwenda kuwa mtawala wa hiki kijiji. Watu walimfata huku wakiulizana, binti huyu mwindaji Ozigi ameweza vipi kuipata hii AGBOGIDI? Maana hadi wanaume wenyewe walishindwa kabisa kuipata AGBOGIDI. Yeye ni nani na ameweza vipi? Hii ni safari ya moja kwa moja mpaka kwenye ufalme. Akaonyesha wale wazee ili apate kuapishwa. Je, itawezekana kumwapisha mwanamke awe kiongozi kwenye hichi kijiji chao? Akaifikisha AGBOGIDI kwa wazee na jopo zima la wadau wakiwa wanashuhudia hili tukio. Akatoa maneno mafupi sana kama risala, kwa kuwa yeye ndo mtawala ajaye. Wazee wakaanza kupinga kuwa ni kweli ameipata AGBOGIDI, ila sasa kiti cha mfalme hakipaswi kukaliwa na mwanamke. Hili jambo lilimjaza hasira sana isee. Yale mabishano mengi yalipozidi kuendelea pale, ile AGBOGIDI maskini ikapotea tena. Kila mtu akawa anashangaa kweli kweli, imekuwaje kwaje? Yaani AGBOGIDI imetoweka tena kimeujiza, au haitaki watu wagombane? Hapo ndo kimbembe mzee. Sasa sijui ni nani atakuwa mfalme wa hapa, maana AGBOGIDI inazidi kuwakataa na imeenda wapi haijulikani. Binti Uri akafika nyumbani, akamkumbatia mama yake. Mama naye alikuwa kammisi sana mtoto wake. Sasa katika hali ya ajabu, ile AGBOGIDI iliyotoweka kule upande wa pili ikaja kutua kwa akina binti. Binti ilibidi amuoneshe mama yake. Hii ni miujiza kwa kweli. Au huyu binti ndo inatakiwa awe mtawala wa hapa, awe ndo kiongozi wao? Maana hii AGBOGIDI inamfuata sana na inamtii kweli kweli. Ila ngoja tuone tu itakuwaje. Vita ya hawa wajuba, Amuma alizidiwa kweli kweli. Vilio vikawa ni vingi mno. Akapoteza maisha maskini, akafa pale pale. Akoma alitabasamu sana kwa kuwa ameshaimaliza kazi, amemuondoa mtu pekee aliyokuwa na dhamira mbaya na kijiji. Basi bana, leo wazee pamoja na Prince Obiora walikuja kwa akina binti. Lengo kuu ni kuonyeshwa ile AGBOGIDI iko wapi. Binti akasema kuwa siku zote amekuwa akimtafuta baba yake pasina mafanikio, hajui baba yake alipo. Halafu ndo mtu pekee alikuwa anafanya kazi kwenye ufalme. Anahitaji aambiwe kwa kina baba yake walimpelekaga wapi. Wakifanikiwa kumwambia hilo swala, Yeye binafsi atawapa hiyo AGBOGIDI yao wanayoitaka kwa kuwa yeye hana shida nayo. Sasa iko hivi, mzee Ichaka ambaye ndo baba yake na huyu binti, kwa kuwa alikuwaga yuko karibu sana na mfalme, alikumbwaga na shutuma moja ya ajabu sana kuwa alikuwaga na lengo baya na mfalme, eti alimwekeaga sumu mfalme. Baada ya kugundulika hilo swala, ilibidi wamuondoe pale na kumtenganisha na familia yake. Hiyo ni kama adhabu tu juu ya hilo jambo alilolifanya. Mara ghafla akaja Akoma akadai kuwa mzee Ichaka hakuweka sumu, badala yake ilikuwa hivi, yule mchawi Amuma ambaye aliofariki, maana ndo alikuwaga na michongo ya kujibadilisha. Hivyo basi alijibadilishaga akavaa muonekano wa Ichaka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa mfalme na kuiweka ile sumu kwenye kinywaji chake. Kwa hiyo mtu pekee alikuwaga na lengo la kumuua mfalme alikuwaga ni Amuma na sio Ichaka baba yake na binti. Kwa hiyo huyo binti Amuma alikuwaga anatengeneza marumbano pamoja na migogoro isiyokwisha. Kwa hiyo kile kitendo cha kumhukumu mtu asiokuwa na hatia ndo kikaleta majanga haya yote, ndo kikafanya miungu ikasirike pamoja na AGBOGIDI iweze kuondoka pale kwa kuwa hawajatenda katika haki. Basi bana, kama atarudi baba yake na kijiji cha Abiama kitakuwa kiko salama, kitakuwa na amani na upendo mwingi. Basi bana, akaiamuru ile miungu iweze kuileta AGBOGIDI pale ili prince aweze kuwa mfalme. Kweli bana, ile AGBOGIDI ikatokea, kila mtu alitabasamu sana. Mwamba sasa hivi Prince Obiora kaivalia ile kofia yake pamoja na fimbo yake ya utawala mkononi. Ni mwendo tu wa kutoa oda mzee. Akawaamuru wazee wa pale kijijini wafanye mchakato wa kumfata aliko Ichaka na kumleta pale kijijini na kudai kuwa hakuna adhabu yoyote ile itakayokuwa juu yake. Sawa bana. Binti akiwa katulia hapa, mara Ichaka yule mwana mpotevu pamoja akiwa na vilago vyake akarejea, akamkumbatia binti yake maskini. Furaha ikawa imemrejea, maana haya ndio maombi ya binti kuanzia kitambo sana. Alikuwa amemmiss sana isee baba yake, maana ni muda mrefu sana toka wameachana. Kwa hiyo sasa hivi kiufupi kijiji kitakuwa na amani pamoja na upendo. Ozigi atajijua mwenyewe. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa AGBOGIDI. Niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba ubonyeze neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia.